Hii leo Simba Sports Club watashuka dimbani dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Simba wakiwa katika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Dodoma Jiji wao wanashika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mchezo huo Simba itawakosa wachezaji kadhaa kwa sababu ya majeruhi pamoja na kadi za njano. Wachezaji wenye kadi za njano kunako kikosi cha Simba ni pamoja na Pape Sakho ambaye alipata kadi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022 Simba vs Geita, tarehe 30 mwezi wa 10 Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, na tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023 Simba dhidi ya Mbeya City. Joash Onyango naye ana kadi tatu za njano, naye alipata kadi tarehe 19 mwezi wa 11 Ruvu Shooting dhidi ya Simba, tarehe 3 mwezi wa 12 Coastal Union dhidi ya Simba, na tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023 Simba dhidi ya Mbeya City. Mzamiru Yassin naye anaingia katika orodha ya wachezaji wa Simba wenye kadi tatu za njano, yeye akipata kadi tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022 Singida Big Stars dhidi ya Simba, tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022 KMC dhidi ya Simba, na tarehe 18 mwezi wa kwanza Simba dhidi ya Mbeya City. Sadio Kanouté naye ana kadi tatu za njano, alipata tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2022 Singida dhidi ya Simba, tarehe 30 mwezi wa 12 Simba dhidi ya Tanzania Prisons, na tarehe 18 mwezi wa kwanza Simba dhidi ya Mbeya City. Pamoja na wachezaji hao, lakini pia kikosi cha Simba kinao majeruhi kadhaa. Wachezaji hao wanaotajwa kuwa ni majeruhi ni pamoja na Moses Phiri, Peter Banda, Henock Inonga, Clatous Chama pamoja na Jonas Mkude. Hii leo majira ya saa 1 usiku Simba watashuka dimbani pale katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma watakaposhuka dimbani dhidi ya wenyeji wao Dodoma Jiji. Je, Simba ataweza kufanya vyema katika mchezo huo wakati Simba ikiwa na wachezaji wengi wenye majeraha pamoja na wale ambao wana kadi za njano? Lakini Simba ikumbukwe ina ongezeko la wachezaji watatu katika dirisha dogo la usajili, akiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye yeye mara baada ya kuingia katika kikosi hicho amefanikiwa kufunga mabao matano katika mechi mbili alizocheza, huku wengine walioongezeka katika kikosi cha Simba ni pamoja na kiungo Sawadogo pamoja na Baleke aliyejiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili. Je, Simba itaweza kufanya vyema siku hii leo? Matokeo tutayapata baada ya mchezo. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shekhani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.